Katika Biblia mafuta ya upako yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Roho zote, roho mkuu wa roho zote ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anaweza kunyamazisha roho yoyote, sababu yeye ndiye Bwana mkubwa. Roho Mtakatifu anawakilishwa na vitu vingi vya kawaida. Kwa mfano, maji yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Okay? Kwa tukikubatiza ndani ya maji, application yake katika ulimwengu wa roho tumekubatiza ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini maji yako hapo. Mafuta yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Upepo, hewa inamwakilisha Roho Mtakatifu. Kama mnanipata vizuri sema amen. Amen. Nasikia amina kule nyuma, huku mbele hamna. Kila mmoja fungua mdomo sema amen. Amen. Kwa hiyo lazima ujue hivi vitu vinaanzia rohoni, vinakuja wapi? Mwilini. Sema amen. Amen. Na vina maana. Kwa hiyo nitazungumzia hii application moja tu ya mafuta, lakini Roho wa Mungu anawakilishwa na vitu vingi, ikiwemo maji, ikiwemo mafuta, ikiwemo upepo na vingine vingi. Sawa? Okay. Kwa hiyo kuanzia Agano la Kale Mungu aliwaelekeza watu watumie mafuta katika mwili, lakini akimbeba Roho Mtakatifu katika roho. Okay? Amen. Kwa hiyo ukichukua mafuta ya kawaida ukayaombea, automatically Roho wa Mungu anaingia kwenye mafuta hayo na anaanza kufanya kazi. Maana ndiyo mfumo wa kimungu. Sasa kwa kuwa dunia imejawa na roho chafu nyingi, imejawa na nini? Kwa mfano, ushoga ni roho chafu moja. Lile ni pepo, ushoga ni pepo ambalo limewaingia watu na wanakuwa mashoga. Lile ni pepo. Linaweza kukuingia hata ukabadilika ghafla ukaanza kuwa shoga. Kuvuta bangi ni pepo. Kufanya ukahaba ni pepo. Likikuingia na wewe unaanza kuwa kama pepo. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sasa ili hizo roho zisiwaingie watu, inabidi uchukue mafuta yaliyoombewa ujipake. Unapojipaka mafuta yaliyoombewa, zile roho chafu zinashindwa kukuingia wewe kwa sababu ya yale mafuta. Mnaonielewa mseme amen. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu aliwaruhusu watu watumie mafuta. Na mafuta ya kawaida yanambeba Roho Mtakatifu. Na haya mafuta yalitumika kuwapaka makuhani ili wafanye kazi ya Mungu, kuwaweka wakfu manabii, kuwaweka wakfu wafalme, kuwaweka wakfu. Ni lugha za Kibiblia unaweza usielewe. Maana yake dedication au kukuweka wakfu. Unatengwa, unapakwa mafuta kwa kazi maalum. Wakikumiminia yale mafuta moja kwa moja, Roho wa Mungu anakuja juu yako. Maana ndio mfumo Mungu anaotumia. Funga mdomo wako sema amen. Amen. Ndio maana utapata katika Biblia Agano la Kale, siku Daudi alipomiminiwa mafuta, Roho wa Mungu alikuja juu yake moja kwa moja. Na kuanzia hapo Daudi alianza kubadilika. Akaanza kuwa na nguvu ya akili na uwezo na ubunifu. Okay? Kuna kitu nakiita roho ya udhaifu. Hebu sema roho ya udhaifu. Roho ya udhaifu ni roho ya shetani, sawa? Hii ni pepo. Likimwingia mtu linamfanya kuwa dhaifu. Unaweza ukawa dhaifu wa kufanya biashara. Unaweza ukawa dhaifu wa kumtumikia Mungu. Ukawa dhaifu wa kufanya kazi za nyumbani. Ni roho ikikuingia. Unaweza ukawa dhaifu kwenye masomo. Unafeli mitihani. Ni roho ya udhaifu. Unaweza kuwa dhaifu katika ndoa. Unashindwa kuperform katika issue ya ndoa. Ni roho ya udhaifu. Sasa hii roho ikimshika mtu, tunataka roho ya udhaifu imtoke. Tunachukua mafuta aliyoombewa, tunamwambia jipake.
Akijipaka ile mafuta, ile roho ya udhaifu inamwacha. Mlionielewa pigieni Bwana makofi. Okay. Bwana asifiwe. Bwana uitiki inasema Bwana asifiwe. Unaweza kuzaa mtoto dhaifu. Unaweza kuwa na udhaifu wa kusikia, udhaifu wa kuona, udhaifu wa kutembea. Unaweza kuwa na mwili dhaifu. Kwa mfano wengi hapa mna miili dhaifu. Ndio maana hapa tunaimba sema, haya moja mitatu ruka, huwezi kufanya hivi. Sio kwamba ndivyo ulivyo, una roho ya udhaifu. Ndio maana huwezi kuruka namna hii. Maana mwili wako umebeba pepo la udhaifu. Inua mkono juu. Sema pepo la udhaifu toka ndani yangu. Shusha mikono. Kuna mtu mwingine hapa tunaambia ruka ufanye tu hivi, utue chini. Hapo hapo nyonga zitauma, magoti yatauma, kifua kitauma, mgongo utauma. Ni ile roho iko ndani yako. Roho ya udhaifu. Ni sasa mimi nikusaidie. Unafikiri watu wanashindwa nini kwenye ndoa? Roho ya udhaifu. Yaani ile roho imemvaa. Ni dhaifu. Hawezi kuivisha ugali. Ni dhaifu wa kupiga mboga. Ya, akipika mboga utashangaa dagaa na mchanga vyote vinaliwa pamoja. Roho ya udhaifu. Sasa mwanamume angalia huyu mwanamke nilioa yeye ananipakulia mchanga na dagaa. Rudisha kwao ukuliani huko. Kuna watu ni dhaifu wa kuongea. Unaona mimi naongea, ninaongea sana. Sio kwamba ndivyo nimeumbwa. Ninaongea kwa sababu ile roho ya udhaifu hainishiki. Ikinikamata nitashindwa kuongea. Kuna watu hapa mna roho ya udhaifu. Wewe ni dhaifu, ile roho ya udhaifu inakutia udhaifu, hauji ibada. Ifika saa ya ibada unaanza kusinzia. Unaangalia. Roho ya nini? Tuambia soma Biblia. Ile roho ya udhaifu haikuruhusu usome. Roho ya udhaifu ina mapanga. Kuna watu ni dhaifu wa miguu. Ni nini? Kuna mwingine ni dhaifu wa kiuno. Lakini hiyo ni roho. Kuna mwingine ni dhaifu wa kula. Imagine, kuna watu ni dhaifu wa kula. Ukimwekea ugali ataufinya finya, anaufanya hivi, anausonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Atapeleka katonge kadoge mdomoni, atakazungusha dakika 10 hajameza ugali. Imagine ugali ulivyo mtamu. Yeye hamezi, ana roho ya udhaifu. Ndio maana kuna watu wengine afya zao ni dhaifu kwa sababu ile roho imemzuia kula. Sikukuu kama ya kesho kutwa unaitwa mahala, umeheshimiwa, umetengewa kuku na bata na njiwa na mbuzi, roho ya udhaifu inakuzuia kula. Unaviangalia tu. Juisi imewekewa jagi zima, unamimina kadogo, yaani mabecha, mabecha. Kuna watu ni dhaifu kuamka kitandani. Anaweza lala mpaka saa 5, saa 6, anajigeuza tu kama chapati iliyokosa mafuta kwenye kikaango. Hello. Kuna watu ni wadhaifu kuomba. Hawezi kuomba dakika 4. Ukimwambia anaomba Baba katika jina. Hello. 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 Hebu sema roho ya udhaifu. Kuna watu ni dhaifu katika maeneo ya kuvumilia. Kuna watu ni dhaifu katika kuwaza. Ila na roho ya udhaifu. Yaani ikitokea labda mimi tuko na mzee Frank hapa. Sasa tunanongona, tuko wawili namna hiyo. Yeye yuko kule, roho ya udhaifu inamwambia wanakusema. Bado yuko kule anaanza kuvimba. Kwa nini wananongona? Wananisema. Hiyo ni nini? Sema hiyo ni nini? Kwa nini wewe watu wananongona kule, wewe uko huko unaanza Kufura. Roho ya udhaifu. Halo. Anasikia watu wako kule wanacheka. Yani. Yeye yuko kwanza, unaona sasa wananicheka. Hicho kicheko. Hiyo ni nini? Yaani wewe ni dhaifu. Watu wasicheke. Naongea na watu hapa. Kuna mtu ukimwambia hivi, subiri tunapika. Na anaona kabisa mnapika, anaanza kusala. Hawezi kusubiri chakula. Anazila. Wengine anamwaga mboga. Wengine anamwaga ugali. Haiwezekani humu ndani mnaifanyia hivyo, tulikuwa ugali na sufuria. Akikuoa hivyo. Sasa yeye ana udhaifu wa kumwaga ugali na wewe una udhaifu. Kuna watu wana udhaifu wa kukojoa kitandani na ni watu wazima. Usimwangalie mtu, niangalie mimi, maana wako humu humu. Roho ya udhaifu. Analala ingere masaa ya saa 8 kujigeuza, yeye anajigeuza na anaachilia na bomba la maji chu. Baadaye anageuka mwenyewe anasikia yuko tu Victoria linamechemka na maji. Sasa wewe uliyelala karibu na yeye naona anaanza kusikia kitanda kinachemka kama vile mmemwagiwa nini? Maji ya uvuguvugu. Ana roho ya udhaifu. Anakojoa kitanda. Hizo ni aina mbalimbali ya roho za nini? Hello. Inua mikono. Tamka, sema roho ya udhaifu. Popote umenikamata leo tunaachana. Sema roho ya udhaifu. Popote umenishika, sema kwamba leo tunaachana. Sema kwa mara ya pili. Sema kwa mara ya tatu. Sema kwa mara ya nne. Inua sauti kwa mara ya tano. Kwa mara ya sita. Kwa mara ya saba kama kamanda. Kwa jina la nani? Kila mmoja sema amen. Paza sauti sema amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliyeniweka madhabahuni akanituma na upako wa kuponya, kufufua, kufungua na amuru kila eneo ambayo imepigwa roho ya udhaifu ikuachie asubuhi ya leo. Ikuachie asubuhi ya leo. Uliyesema amina upone mara mbili kwa jina la Yesu. Ikuachie asubuhi ya leo. Unayetikia ukinyanyua mkono upokee maradufu kwa jina la Yesu. Ikuachie asubuhi ya leo. Uliye na udhaifu wote ukuachie asubuhi ya leo. Nasema udhaifu wako ukuachie asubuhi ya leo. Nasema ikuachie asubuhi ya leo. Inua mikono yote, sema moto wa Bwana unatawala. Haleluya. Roho ya udhaifu. Kuna watu miili yao ni dhaifu, viungo vyao ni dhaifu, midomo yao ni dhaifu, macho yao ni dhaifu, kichwa chake ni dhaifu, kufikiri kwake anafikiria, lakini ni dhaifu katika fikira. Wewe, yaani usifikirie wewe uko salama, hata wewe una roho ya udhaifu. Niangalie, sema amen. Kuna watu wana roho ya udhaifu, hawawezi kutoa sadaka. Hiyo ni roho ya udhaifu, ni dhaifu katika kutoa. Tena wameenda mbali, hata ukiingia nyumbani kwake chai yake hunywi.
Amina baba.
Yeye ameshikwa na roho.
Ya udhaifu.
Yaani kuliko akupe chai bora mkosane. Atazunguka hii ya mtu tatu na kitu kwa kweli jamani. Chupi na chai. Hizo ni roho za udhaifu. Unakuta mwanamke uko nyumbani kwako, chakula kipo, humpakuli mume wako chakula. Mume ataimba, mama jamani, mama watatu jamani, na njaa unazunguka. Yaani baba nani sura nilikuwa naosha hapa kikombe. Usubiri na wewe jamani. Unaenda tu. Mama leta chakula nile. Subiri kidogo. Kiberiti kwanza kimepotea. Halafu unaita mtoto. We Zena. Baba yako anasema na njaa, hebu niangazie sahani. Unazunguka. Mpaka mzee anaacha chakula anaenda kwa mamalisha, anaitisha wali wa bukujelo. Jamani, nipeni wali hapo nini? Wewe umekalia wali na ugali wako kwa nyumba.
Hilo pepo likutoke leo kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho ya udhaifu. Inaitwa hey. Atokee mtu anakudai wewe, labda samehe tu sasa. Hulipi, utampa sababu tulifiwa kule Igaragalilo. Anarudi akija kesho, yani nilikuwa na mtoto Bugano, hela unayo, ulipi. Atakuja kesho, yani ningekulipa yani sasa hivi hela nimelipa dola ya maji. Jamani, hiyo ni roho ya nini? Shika mkono jirani yako, mwangalie uso, mwambie walipe wote wanaokudai. Hiyo roho ya udhaifu ikutoke. Mwambie hasa hasa, mwambie hasa hasa yule aliyekukopesha siku ile ulipokuwa umebanwa na tatizo, mwambie leo unakumbushwa sasa, kalipe deni lake. Mwambie hilo pepo la udhaifu likutoke saa hii. Mbona uitikii? Mbona hutaki kuitikia? Si nimekuona. Sema Baba, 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 kuna roho imenishika maeneo mengi ya maisha yangu, naomba niponye, naomba niponye. Sema kwa sauti jamani, sema Baba, nioshe, niondolee hizo roho za udhaifu, kuanzia leo ziniache kabisa, kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema